Habari mpendwa mtazamaji, kwa jina naitwa Mariam Agnes, mtangazaji wa NIYOPALU TV. Karibu katika kipindi chetu cha saikolojia na maendeleo. Nipo na mtaalamu wa saikolojia ataenda kutuelezea kuhusu kipindi chetu. Kipindi chetu cha leo kinahusu juu ya swala zima la kujiua au commit suicide. Karibu mtaalamu wa saikolojia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa NIYOPALU TV. Asante sana kwa mwaliko wenu siku ya leo. Najisikia vizuri kuwa hapa. Kwa majina naitwa Theodosia Cyprian, mimi ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia na leo tutaenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la kujiua.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu sana mtaalamu. Jisikie uko nyumbani ndani ya NIYOPALU TV. Leo katika swala zima la kujiua au unasema kwa kitaalamu wanasema committing nini suicide.
Suicide.
Ningependa utuelezee wewe, uambie watazamaji waweze kujifunza nini maana ya kujiua. Unaposema kujiua unamaanisha nini? Au unaposema committing suicide unamaanisha nini?
Nashukuru sana na kwa bahati nzuri tarehe 10 Septemba ya kila mwaka huwa ni siku ambayo tunaadhimisha kuzuia kujiua ama tunapambana na kujiua kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa psychological rate yake inazidi kuwa kubwa sana kwa watu wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maana halisi ya kujiua ni idea.
Ndio.
Kujiua sio kitendo, ila inaanza na mentality ya mtu kutoka kichwani kwamba na nimechoka haya maisha, I want to do something ili niondokane na haya maisha.
Ndio.
Na asilimia kubwa ya watu ambao huwa wana commit suicide au wanakuwa na thoughts za ku attempt kwamba I'm ending this life, ni wanakuwa wana end pain, sio kwamba wana end maisha yao.
Yeah.
So ni kitu ambacho tuseme ni idea ya kuwish kwamba at least you can die so as you can be okay, kwamba ni natamani niondoke duniani ili niwe sawa. Ni attempt ya kuondoa pain kwa njia ya kuondoa uhai. So ni idea ambayo inakuja kwamba nimechoka maumivu, natakiwa kufariki ili niondokane na haya maumivu.
Maanake anakuwa amekata tamaa sababu ya changamoto mbalimbali zilizotokea hapo awali. Kwa anaona kama vile kuishi hapa duniani hawezi kusurvive kwa sababu ya vitu ambavyo anavipitia. So ili awe sawa lazima acommit suicide, maana yake ajiue. Ili aende sehemu ambayo anahisi anafeel atakuwa yeah, labda kuna sababu za mtu kujiua ambavyo kama wewe mtaalamu unajua sababu kwa nini mtu anajiua.
Ajiue ili awe sawa, atakuwa sawa. Kujiua ni kitu ambacho yani cause kubwa inakuwaga ni depression. Na ndio maana ya sonona.
Ndio, ambayo unasema sonona.
Maana sisi wataalamu wa saikolojia huwa tunaanza kuzuia suicide kwa kuzuia stress. Kwamba nini kimemfanya mtu awe na idea ya kuondokana na uhai wake? Nini kimemfanya mtu aweze kusema kwa nini nisinywe sumu ili niondoke duniani? Kwa nini nisijichome kisu? Kwa nini nisichukue kitanzi nijining'inize ili niwe sawa, niondokane na huu ulimwengu?
Ndio.
Sasa sisi huwa tuna identify cause kwa kuangalia stress. Mtu anaweza kawa anatembea hapa ya hakuambii, lakini kuna kitu kinamfanya yeye a feel pain mpaka aseme nimechoka kuwepo duniani, sitaki kuendelea kuwepo, na vitu vingi tu ambavyo vinamfanya aone kwamba kuwepo ulimwenguni ni kuendelea kujiumiza.
Ndio, maanake vichochezi vya mawazo.
Sasa naweza nikasema kama cause mbili ama tatu. Ya kwanza ni depression. That's why tumesema tuna deal sana na stress, kwamba mtu anaumwa, kwa hiyo kwa nini asitafute dawa apone ili aondokane na maumivu.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kingine ni trauma. Kuna watu wengine wamekutwa na ajali au wameshuhudia mambo mabaya ambayo kisaikolojia wamepata effect yanamuathiri alivyovishuhudia.
Yaani yana muathiri kutokana na vitu alivyovishuhudia.
Kuna mwingine kaona mauaji ya wazazi wake akiwa mdogo, kuna mwingine kashuhudia ajali.
Ndio.
Sasa kadri anavyoendelea kuwepo duniani anaona kama vile vitu vinamletea shida kichwani mwake, kwenye akili, na anaona kama vile anaviona. So
Nasema illusion, yani maluelue yanakuwa.
anaona vitu ambavyo sio real. So anaona kwamba kwa nini nisicommit suicide ili niondokane na haya mateso. Sasa na kuna vingine kama magonjwa.
Ndio.
Kuna mtu anaumwa muda mrefu, kaugua muda mrefu, so anajikuta tu ana commit suicide ili aondokane na hayo maumivu. Lakini kingine ni family history.
Yeah.
Yaani katika vitu vingine tunasemaga hivi haya mambo amerithi. Kama kuna watu tunasemaga wale watu Wahehe wale, sema kwamba kabila wanapenda sio kwamba ni kabila, ila history kwamba huwa wamechukulia kwamba ili Kuweza kucure pains ni
Makabila, baadhi ya makabila kama Wahehe. Mm.
kuweza kujiua. So ameona kwa hiyo babu si alijiua, kwa nini na mimi sijiue?
Mm.
So wanaona ni kitu cha kawaida sana,
Yaani kujiua kwao yaani wanakichukulia kama ni yaani ni kitu cha kawaida sana.
ni kitu cha kawaida sana, yeah. Kwa hiyo tuwe tunaangalia pia kwamba kwenye family kuna history gani, ili tuwachague ni nini cha kurithi pia, japokuwa hatuwezi tukachagua sana, lakini kuna some ways za kuweza ku overcome, nazo tutaziongelea pia baadaye.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya visababishi ambavyo vinapelekea mtu kuweza kucommit suicide ama kujiua.
Kuna namna ambavyo mtu anaweza akajiua, labda kuna wengine unaweza ukanitajia, huenda wengine sio. Kuna namna nyingi za wanafanya mauaji.
Yeah.
Labda unaweza ukatutajia kama mtaalamu kwamba kuna hii na hii, mtu kwa nini anajiua, anajua yani kwa aina hii labda.
Yeah.
Mm.
Kuna namna nyingi sana ya watu wanaojiua. Kuna vingine tunasikia tu kwamba tunamkuta mtu kafariki, yani kuweza kutafuta cause na hospitalini wanatafuta namna ya kusema msibani kwamba kuna hiki kilikuwa kinamsumbua, lakini zipo tu njia kubwa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Nyingine inakuwaga iko wazi, ni hii ya kutumia mambo ya vitanzi na nini, mtu anajinyonga kwa kutumia nini, sijui kanga au kamba na nini, na anakufa.
Mm. Mm. Ajinyonga. Mm.
Lakini kuna wengine wana take medications ambao wanaji overdose. Mtu ameambiwa 2 mara 3, yeye anafanya 3 mara 1, yaani hivyo anaenda against, kwa sababu anajua nikifanya hivi lazima itakuwa ni sumu, so anajiua.
Unachukua madawa tatu mara moja.
Kuna wengine wanachukua vitu vyenye ncha kali kama kisu na nini, anajiua. Lakini kuna mwingine anajiexpose kwenye risk environments.
Yeah.
Ameona kuna shimo kubwa ambalo anajua kabisa nikiingia mle nitakufa, kwa hiyo anaenda anajitupia kwenye maji na nini.
Au kwenye maji.
Wengine wanajiinject madawa ya kulevya ambayo anajioverdose. Sasa ni vitu ambavyo viko common sana na tunavifahamu na ambavyo vinasababisha mtu anaweza kuondoa uhai wake.
Asante sana ndugu mtaalamu, tumeona maana ya kujiua, idea ya kujiua, lakini pia tumeona namna ambavyo watu wana commit suicide. Moja kwa moja ningependa kujua, au tungependa kujua kwa manufaa pia wapendwa watazamaji, kuna dalili gani unaweza ukamjua kwamba mtu anaelekea kujiua? Kuna dalili zozote zile ambazo zinaonyesha kwamba huyu anatarajia kujiua?
Kujiua bwana, kuna wengine unaweza ukamwona yuko okay kabisa, lakini nadhani hao nitawaongelea hapo mwishoni.
Yeah.
Kwa hivyo unaona mtu yuko okay na anakusalimia vizuri, lakini unasikia kesho amefariki. Lakini kuna mwingine dalili zinaonekana kabisa ziko wazi, unaona mbona huyu mbona kama vile amebadilika, lakini sisi kwa kuwa sisi huwa tunachukulia vitu easy, tunaona kama atakuwa anatania, lakini kumbe yuko very serious.
Mm-hmm. Mm.
Na naweza nikaongea baadhi ya dalili ambazo zina mtu akiwa nazo unaona kabisa huyu kuna kitu ana attempt.
Mm.
Cha kwanza ni kuweza kujiexpose kwenye mazingira ambayo ni risk, kama vitu ambavyo ni risk.
Yeah, mazingira hatarishi.
Ya mtu anaambiwa kwamba hii sehemu hauruhusiwi kuja, ni sijui ni inflammable, alafu mtu anaanza kuvutia hapo sigara ili uwepo hata moto na nini, ili aweze kuungua.
Mm.
Okay. Hata huwa hata jali kwamba kuna watu wangapi kwenye ile room, lakini atajali mimi nikifa, iko okay. Lakini kingine ni kuweza ku give away possessions. Kuna watu unamwona leo ana vitu vyake vya muhimu kabisa vizuri anavyovipenda, anasema hivyo ukichukua hii TV sitakuwa vizuri.
Yeah. Anavyovipenda havifanyi tena.
Unasema kwa nini atugawia TV?
Mm.
Wewe unachukulia upendo tu, lakini kumbe anaona kabisa mimi muda si mrefu nitajiua, kwa hiyo sitakuwa tena na matumizi nayo. Lakini kuna hizi nanili kuongelea kujiua. Kuna mtu atakuwa anaongea tu kwamba unakuta kuna mtu anasifia kifo, nyie hamwezi jua kwamba anamaanisha kitu gani, lakini sisi kwa kuwa tunachukulia vitu hizi huwezi
Sema ukuta tu anaogopa kifo, lakini anasema sasa kifo si ni kawaida tu, si kama vile.
kitu cha kawaida, yeah.
Sasa pale unaanza kupatwa na wasiwasi.
Hapo unakuta hata amesikia kifo cha mtu anasema unajua huyu mtu amepumzika, alikuwa anapitia sana.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona kabisa kumbe kufa ni njia ya kupumzika, lakini nyie mnachukulia kama ni kitu kiko tu okay, lakini kumbe kuna kitu anakimaanisha katika hivyo anavyovizungumza. So hizo ni baadhi ya signs ambazo mtu anaweza akadhihirisha, japo mnamuona yuko okay, lakini kumbe kuna kitu ana attempt kwamba soon as possible mimi nitajiua.
Ndio. Na kwa kuongezea tunasema unakuta kuna wengine walikuwa wanapenda labda kuishi na marafiki sana, anaanza kujitenga, yani anajifungia ndani, yeye na rafiki zake ndo kabisa, yeye sio na story, yani inakuwa ni vitu vile tofauti.
Yeah, anaanza kuji-isolate. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo, anza kukaa naye karibu, uchunguze, je, kuna nini? Nini kinaendelea?
Kuna kitu gani?
Kuna kitu kinatarajia kutokea, kuna kitu anatarajia.
For sure.
Yeah, ukiondokana kuna dalili za kwamba mtu tumeziona kama hivyo, dalili za kujiua, watu wanajua kutokana na hivyo sababu kama tulivyotuelezea. Lakini pia kuna labda prevention, kuna namna ya kuzuia.
Yani prevention zipo. Sema yani sana sana ziko emotional. When you notice changes to someone, yani ukiona kabisa kuna mabadiliko kwenye lifestyle ya mtu, ni muhimu kupay attention.
Yeah. Yeah.
Kuna watu huwa wana imply kitu kupitia signs mbalimbali ambazo wewe huwezi jua kama ana attempt kitu fulani, lakini kumbe ndio hivyo. Sasa kuna njia moja kubwa sana ambayo ni muhimu sana kila mtu iwe ni msimani, mimi huwa nashauri kwamba kila mtu iwe ni lifestyle yake, kuwa na psychotherapist wake ama kuweza kutembelea sehemu ambazo kuna psychotherapist ambayo tunasema nini, ushauri na saa kwa njia ya maongezi.
Yeah. Kwa hiyo mtaalamu, wewe una psychotherapist wako?
Mimi wako wengi sana.
Au kwa vile wewe ni mtaalamu basi au tena wahitaji?
Hapana, nasemaga mganga hajigangi.
Maana tunaona wataalamu wengi wana kama vile wenyewe ndo wanaweza, yani anachukua ya client, anachukua na ya kwake, anayaunganisha, anakaa sehemu moja.
Kuyaweza.
Kwa hiyo kwenda kutafuta sehemu nyingine tena mambo ya psychotherapist ni nini hayawezi, kwa sababu ya vitu vingi labda.
Hapana. Au ndo kuna wale wanaosema kwamba eti wewe unapataje stress na wakati wewe mwana saikolojia?
Unapata stress wakati ni mwanasaikolojia.
Usome hata notes.
Kumbe hata mwanasaikolojia anashauriwa kwenda kutafuta mtu wa psychotherapy ili amsaidie, kwa sababu yeye mwenyewe ana mziki wake, si ndio hivyo?
Hapana. Anashauri. Hata yeye ni binadamu na ana emotions. Ana emotions na anahitaji, ana seek for help sometimes. Na sio kwamba eti vile anavyoshauri mwingine ngoja sasa nijishauri.
Yeah.
Who are you? Wewe pia ni binadamu na una emotions zako na una pain pia, kwa hiyo unatakiwa useek help. So psychotherapist yani tunasema ni tiba kwa njia ya maongezi.
Yeah. Ndio.
Unajua kuna sasa hivi rate inayoonyesha watu wengi wana commit suicide ni wanaume, kwa sababu huwa hawapendi kutoa vitu vya moyoni, hawazungumzi kabisa.
Hawaongei.
Huwa ana feel kwamba mimi nikikibeba hiki kitu ndio kinaonyesha strength yangu kama mwanaume.
Alafu pia hawalii. Unaliaje mwanaume?
Yeah, na hawalii. Sisi kati sisi tunasema ile sobs huwa zinabeba some chemicals ambazo zinatakiwa zitoke mwilini. So yeye akiona analia ni weakness, kwa hiyo ni shida.
Ko tunashauri wanaume kwamba akiwa na stress, akiwa na nini, labda yani seek for help, lakini kitu kingine uweze yani uwe uongee shida yako ili iweze kutatulika.
I seek for help.
Sio tu unamwona mke wako kila siku anaongea matatizo, sio unaongea sana, unaongea sana. Yaani anavyoongea sana inasaidia kuheal, maana anaonekana kile kitu. Lakini pia anavyolia pia na inamsaidia, anatoa zile chemicals.
Azungumze tu.
Wewe unakaa na chemicals bado hauongei. Kwa ndio maana unakuta wanaume wengi wana commit suicide kuliko wanawake.
Yeah, ndio maana tiba ya maongezi ni tiba bora kabisa ambayo yani haihitaji medication na nini.
Kwa sababu hivyo. Ndio.
Lakini sasa kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo ni kubwa sana ambayo ina rely sana kwa watu ambao hapo sasa ukishapewa hizo talk therapy, kwa sababu kuna follow up na nini, kwa hiyo inamsaidia mtu kuweza kufuatilia anaendeleaje na kuna nini kinatakiwa kufanyika ili zile thoughts ziishe kabisa kwenye akili yake.
Kwamba anakuwa anafuatilia.
Lakini pia kuna medications. Kuna mtu amesha kuwa addicted na drugs mpaka yani saa nyingine huwa anajioverdose. Sasa kuna namna ambayo atapewa dawa ambazo zita replace hayo madawa na nini ili kuweza kumsaidia aweze kuwa okay.
Kwa badala ya kumeza zile dawa ambazo ulikuwa unameza kwa ajili ya kitu, anapewa dawa zingine ili ziweze kumsaidia.
Anapewa medications, ya, anapewa medications na nini. Lakini kingine ni maongezi, yani kuwa na close na watu ambao ni watu tunawaitaga ni watu muhimu, kama ni family, friends na nini.
Ndio.
Kuna namna wenyewe haujihamu wewe tu, unamhamu hata yeye pia, kwa sababu mtu akiona mara nimenotice kama kuna shida halafu haniambii kuna kitu gani au kuna mtu mwingine muhimu, so inakuwa inaleta shida. So kuweza kudisclose hizo pains zako kwa mtu ambaye uko naye karibu ni vizuri zaidi kuliko kuanza kwenda kuanza kuattempt suicide kwa njia tofauti tofauti ambazo zinaweza kukusababishia wewe shida au shida kwa yule mtu ambaye unakaa naye, kwa sababu anaweza akajiona kama Hathaminiwi. Kwa anaishi na mtu ambaye haniambii mambo yake na nini. So conversation ni muhimu sana.
Kwamba niambii hivyo.
Yeah.
Lakini nawe pia unayeambiwa ujitahidi kuwa kuhandle, yani unajua kuhandle kile kitu cha Lakini kuna kitu mtaalamu ameni, lakini tunatamani tushare.
Eh, upokee tu, uwe na emotional intelligence iwe very high.
Kuna maisha ya sisi tunatumia mambo ya mitandao.
Yeah.
Kuna maisha kama ya status, kuna hiki na hiki.
For real.
Na hisi na yenyewe ni kama mojawapo ya kuheal. Unakuta mtu anapitia changamoto, kuna kama ahisi kuna story fulani mtu alikuwa na experience kwamba unaposti status kwamba ume give up na maisha, let me give up. Unapost pale umeandika bila unaweka na emoji imepasuka ambapo unajua kushika na tule emoji ya love imenanili, unajua tu ni heartbreak, si nini imekuwa nini.
The heartbreak, huh?
Lakini kama masuala mengine mtu amekata na maisha, kwa sometimes ni kitu ni vizuri kufanya follow up ya nini ya ile status ya mtu. Ukiona ameposti vile, labda unamuulizia hivi kuna shida, kuna kitu chochote kinaendelea kati ya sema some
For real. Mimi kitu ambacho huwa na consider sana kwenye nanili za watu, huwa naangalia sana captions.
caption.
Yaani ndio maana tunasemaga mtu, yaani unaposti bila caption, una imply kitu gani? So huwa tunaangalia sana ile caption. Na kuna watu wana type tu hivi anaandika.
Yeah.
Huwa yaani mimi huwa kama unafuatilia udaku kama ni hey, kuna nini kimetokea? Hayanihusu, lakini kuna namna na feel kama I need to have conversation with you.
Yeah. Yeah, unakuta mtu kumbe alikuwa na tatizo kubwa, lakini kupitia status ameamua expose, labda anaweza akapata mtu ambaye anaweza kumsaidia.
Yeah.
Lakini tu ile kwamba una view, unaonekana tu ni mojawapo ya viewers, unapita hivi, sometimes tu na emotional ya kufeel. Ni sawa ni changamoto za, lakini tu na emotional ya kufeel kwamba kuna mwenzetu anatarajia naye anategemewa, lakini pia uhai wake ni muhimu sana kama ambavyo unathamini uhai wako.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwenye furaha tunapongeza, kwenye vitu kama vya changamoto pia tunauliza, je, kuna nini mwenzetu, kuna kitu hiki na hiki kinaweza kafunguka kaongea, ni mojawapo ya sehemu ya kuheal.
Sure.
Yeah. Asante sana mtaalamu, labda una vitu vya kuongelea kuhusu swala zima la kujiua, labda pia kushauri watu kwa ujumla.
Yeah. Kuna vitu yani tukitaka tuviongelee havitaisha, lakini naomba niongee kwamba when what seems to be okay in the outside sio, yani haimply kwamba huyo mtu yuko okay in the inside pia.
Yeah.
So yani tuwe tu na lifestyle ile ya kujua mwenzako anaendeleaje, kujua mwenzako anaishije, lakini kuna namna kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna namna unaweza ukamwona mtu yuko okay. Kama unaweza ukapata taarifa ya mtu amefariki leo, ukajiuliza, he, mbona alipita hapa jana anatusalimia au kumbe ndio alikuwa anatuaga. Sasa umechukulia kama ulivyomuona jana alivyokuwa anaongea, na kuna dalili zote mnaziona kabisa kwamba haya ameanza kugawa vitu, anaongelea kuhusu kufa, anaanza kuona faida za kufa, yani ni kitu kizuri. Mwingine hadi ana Google nani of suicide, yani alafu unakuja unaona kwenye search bar yake kwamba ana search suicide, huyu naye ameanza kuchizika. Alafu tunaongelea tu very easy na tunachukulia poa, lakini natakiwa kupay attention. Kuna mwingine huwa wana seek for help kwa namna ambayo yani huwezi ukaelewa moja kwa moja, lakini
Yaani ipo indirect sana kwamba hadi ukajua hiki kinamaanisha nini.
kuna wengine wanatumia hata vijembe sasa, lakini yani tutafute namna ya kupay attention kwa mtu, yani conversations. Unaweza mtu hujamsalimia wiki afu unajiambia tu hebu nimsalimie leo, unakuja kuambiwa amefariki, utajua. Yani unaweza kuona kwamba he, kwa nini unajiona kama vile wewe kuna namna wewe ni mdhambi, lakini ungekuwa na lifestyle ya kuwa na conversation, hata kama sio lazima, lakini yani kuna namna mtu anaweza kusema, ah, huyu nani ananitafuta sasa hivi kwa nini? Lakini asingekutafuta, kuna namna ukijifeel mzigo au kwa nini hajanitafuta, ningekuwa tu hivyo. So lifestyle ya mtu yani ukiona kama kuna umenotice kuna change fulani, lazima upay attention.
Yeah.
Lakini kuna vitu kama style ya kuseek help.
Yeah.
Watu wataalam pia wasikae tu kama maofisini. All these social medias na ni kama watu wapo, ukiona nini, we zungumza na watu kuhusu hivyo vitu, kwa sababu watu wana pain nyingi sana inside ambazo hazipo exposed.
Na dunia ya leo imekuwa affected sana kisaikolojia, yani inahitaji sana ma psychotherapy au kuwasaidia, yani wanahitajika sana.
Ndio.
Ukuta mtu anapitia changamoto hawezi kuongea, kufanyaje. Kwa hiyo kupitia unavyo expose kitu chako ambacho kinaweza kikamsaidia na kuwa umesave au umesaidia watu wengi sana. Asante sana ndugu mtaalamu, ningependa utuambie moja kwa moja, uiambie jamii ni ili kwa watu ambao wanaamini katika kujiua ni kama mojawapo ya solution ya ku learn from the problem, au maana unaweza kajiua ili akaa free. Unaambia nini au una comment vipi katika hilo swala?
Na mimi hapo sio kwamba ni comment, ila napenda kumwambia mtu kwamba katika way zake zote ambazo anaziona kwamba anaweza kuescape pain, asije akahesabu attempting suicide, kwa sababu sio njia ya kuescape, ila ni njia ya kuondoa tu uhai, kwamba aondoke tu duniani, lakini haondoi yale maumivu wala hawezi jua watu wanaobaki wanapitia kitu gani.
Mm. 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 Mm.
So mtu nimwambie tu kwamba kuna njia nyingi sana za kuweza kuescape from pain, lakini sio lazima iwe kuattempt suicide. Afanye conversations na watu, aweze kutembelea wanasaikolojia kwa ajili ya therapy ama madaktari.
Wow.
Kuna njia nyingi tu ambazo zitamfanya yeye awe sawa kiakili, sio kwa njia ya kuweza kuattempt suicide.
Jua.
Yeah.
Ah, asante sana. Karibu katika familia yetu ya NIYOPALU TV. Unakaribishwa, unakaribishwa tena na tena.
Nashukuru sana.
Tunakutegemea, tunakutarajia utaweza kutufundisha mengi kuhusu swala zima la saikolojia na maendeleo, na jamii itaweza kujifunza mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia taaluma yako saikolojia na maendeleo na kupitia mafunzo ulionayo na ambayo unaiambia jamii.
Nashukuru sana.
Shukrani sana mtaalamu wetu.
Nashukuru sana. Nashukuru pia kwa nafasi hii.
Asante. Yeah, kama tulivyoona kwamba kucommit suicide ni kama kwamba sio solution ya learn from the problem, lakini pia kuna njia nyingi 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 ambazo tumeweza kuonyeshwa na mtaalamu wetu kama kuseek for psychotherapy na vitu vingine, kubadilisha mazingira, kubadilisha maisha, lakini sio commit suicide. Mpendwa mtazamaji, karibu sana ndani ya channel yetu ya NIYOPALU TV. Na mimi mtangazaji wako Mariam Robi Ignas. Usisahau kulike, kushare, comment, lakini pia kusubscribe. Karibu tena, tunakupenda sana.